Kwa tafsiri, waliomuua ni wana Iraki ambao wao ndio waliomwita. Wakati huo kulikuwa na utawala wa nani? Wa Muawiya, Yazid ibn Muawiya. Muawiya katika sira ukiona yeye alibadilisha utawala. Utawala ulipokuja utawala wa Muawiya, yeye viongozi wanaofuatia baada yake yeye aliwaainisha, baada yangu mimi atafata fulani. Sasa aliyofuatia baada yake yeye alikuwa amemteua mwanawe anaitwa Yazid ibn Muawiya, ambapo akapata upinzani. Abdullahi ibn Zubair hakukubali, hakumwafiki kabisa kwamba wapo waliokuwa bora kuliko nani? Yazid ibn Muawiya. Kwa wana Iraki wakamwandikia barua ili aende Iraki, eneo la Kufa, ili afanyeje? Aende kuwa mtawala. Swali linakuja, kitendo cha kutoka Hussein ibn Ali, wakati huo huo kuna uongozi. Nasema kutoka kwake hakukuwa ni dhidi ya serikali na wala hakutoka kwa niaba ya kupigana, na ndio maana alimtuma hata ndugu yake Muslim bin Aqil ili akatazame mazingira, lakini walichoenda wakamfanyia kitu kibaya mpaka inafika jioni amewakuta watu 700, mpaka anafika jioni kunabakia watu 7 si watano wale. Anakuja Sinani bin Maliki, Amr bin Jushin, wanakuja wanamshambulia Husaini ibn Ali radhiyallahu anhuma jamia, katika eneo litambulikanalo kama ni nini, wa Karbala, ambayo ni nini? Karbala. Sasa waliomuua kumbe ni nani? Wana Iraki. Kwa tafsiri nyingineyo ndio hao hao leo waliosimama eti kumuhami na kumlinda Husaini ibn nani? Ibn Ali. Waliomuua wenyewe ndio hao hao. Subhanallah. Natazama hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa yale maneno ya Sufyan ibn Uyayna tuliyosema nyuma, usimfanyie mtu uadui mpaka ujue mahusiano yake yeye na Allah yapoje. Wale wote walioshiriki mauaji ya Husaini ibn Ali, Mwenyezi Mungu aliwadhalilisha, ikiwemo Ubaidillah ibn Ziyad. Alikaa, alikutwa, akatoka nyoka huko atokapo, fadakhalat fi mankharai Ubaidillah, akaingia katika tundu mbili hizi za nini, za pua, akaingia ndani kwa kakaa, alafu akatoka. Kama ndio ukingo wa maisha ya nani? Ya Ubaidillah bin Ziyad. Kwa nini alishiriki mauaji ya Husaini ibn Ali? Bali al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah anasema kuna mtu mmoja alienda mji wa Iraki kuulizia kabri la Husaini ni wapi. Alipoelekezwa yule pale, fataghawwata alaiha, akaenda akajisaidia haja kubwa. Yaani baada ya kuuliza jamani, na shida ya choo, nisaidieni choo kipo wapi? Yeye anauliza kabri la nani? La Husaini liko wapi? Alafu anaenda anaachia mzigo pale, hauna habari kabisa. Sikusudi. Mwenyezi Mungu kwa kuwa unayemuudhi ni mtu ambaye kipenzi chake, alimpiga dharba. Jambo la kwanza, fa asabaha khabaru, walipatwa na uendawazimu familia yake yote. Wa faqrun, pia familia yake yote ikawa maskini. Wa judhamun, pia Mwenyezi Mungu akawapa maradhi ya nini? Ya ukoma, wa baras na mbaraka. Kwa nini? Amejisaidia katika kabri la nani? La Husaini ibn Ali. Kuna mtu mmoja pia ambaye ni mfanya biashara, wafanya biashara wameenda eneo la Iraki, wakakaa wanapiga stori, wakawa na jamani, kifo cha Husaini bwana.
Sasa mmoja katika wale akasema hakuna aliyoshiriki kifo cha Huseini isipokuwa anafariki kifo kibaya. Bwana mkubwa huyo akasema, ma akidhabakum, ni maneno gani ya uongo haya? Hivyo unasikia mtu kashiriki kifo cha Huseini, amemuua na yeye akafariki kifo kibaya. Nani? Mimi mbona mpaka leo nadunda hapo hapo. Mwenyezi Mungu alimchukua. Kwa nini? Ameshiriki mauaji ya Huseini ibn Ali. Kwa hiyo sisi tunaamini Huseini ni mbora, tunaamini thamani yake, lakini kwa hili walitendalo halimo katika muktadha wa nini? Wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi.